Haleluya. Wakristo, haleluya. Naam, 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 naam. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wapendwa katika Bwana, nafikiri kwamba mada dakika 30 30 zimeisha. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo naomba tutulie. Naomba tulie. Wapendwa katika Bwana, kwa muda huu niliwaambia kwamba tukimaliza dakika 30 30, 10 summarize, baada hapo maswali kila upande maswali mawili. Yaani leo lazima kieleweke mbivu na mbichi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, nachoomba kitu kimoja. Vipi? Pendwa, naomba furaha isizidi kipimo. Wapendwa katika Bwana, nitaomba nitumie muda wa dakika chache kuongea na Wakristo wengine labda waelewi hii midahalo inakwenda kwendaje. Ngoja nipande nionekane kwanza vizuri kwenye kideo huku. Walipande huku. Huku sionekane mimi ni mrefu sana.
Mwenyekiti, rekebisha saa. Dakika 10 kwa upande wa Waislamu, atakuja kufanya samare Ustadhi Habibu Othman Mazinge. Mazinge, naomba upande juu pale, dakika 10. Sikilizeni vizuri mada iliyotolewa na samare ambayo inafanywa na Ustadhi Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Kijana amepewa nusu saa, hajaeleza asili ya Ukristo, Ukristo umetoka kwa nani? Alichohubiri hapa ni Biblia inasema nini. Lakini namsifu kitu kimoja, katika Wakristo wanaosema kweli, huyu kijana kaja kusema kweli hapa. Haleluya! Ndugu zanguni wote tuliyekuwa humu ndani, hakuna mjuzi zaidi ya Yesu. Haleluya! 16:20 Mathayo, ami hiyo posho hiyo.
Naam, 16:20 kitabu cha Mathayo inasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake
Yesu anasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake. Subirini hapo, wanafunzi wa Yesu mkono juu. Haleluya! Msiteremshe mikono, mikono juu. Haya, tuteremshe. Hao ndio wanafunzi wa Yesu. Ndipo alipowakataza sana hawa wanafunzi wake. Kawakataza nini? Maliza.
wasimwambie mtu yeyote
Yaani ninyi msiwaambie watu wowote, wasiwaambie nini?
ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Ni nani? Takbir!
Takbir.
Kuna kijana mmoja alipanda hapa akawa anatuhumu Waislamu wachawi, lakini Qur'ani nzima haijamtaja Muhammad mchawi, haijataja Ibrahimu mchawi, haijataja Mazinge mchawi, haijataja Yusufu mchawi. Hapa tunasoma maandiko, hatutaki barabara. Biblia wanatumia Wakristo. Matendo 13:6.
Naam, Matendo ya Mitume 13:6 inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja
Biblia hiyo. Ehe.
mchawi.
Subiri, unasoma kitabu gani?
Biblia,
Jamani, hapa tunasoma Biblia. Tunasoma Biblia. Wakaona mtu mmoja mchawi. Biblia hii inasemaje?
mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina
Naam. Ni nani huyo? Halafu ni nani? Ni nani?
lake Bar Yesu.
Ni nani? Takbir!
Jina lake Bar Yesu. Takbir.
Wewe hebu subiri hapa. Mwenyekiti, nilikuwa naomba Wakristo wakae watulie. Kama kuna Mkristo anabisha anasema haisemi ni Bar Yesu, aje hapa. Akikosa hilo andiko mimi nabatizwa. Aje Mkristo asome. Aje Mkristo asome hapa. Aje Mkristo asome hapa. Takbir! Allahu Akbar. Sallallahu ala Muhammad. Kuna kidume alisimama hapa akasoma Marko 9:41. Irudie. Nafanya summarize. Isome 9:41.
Inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanyesha ninyi kikombe cha maji,
Aya hii kaitoa huyu, kwa kuwa yoyote atayewanyisha nyinyi kikombe cha maji. Ehe.
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Anasema kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Kuna tatizo? Kama mimi nikisema kwa kuwa ninyi ni watu wa Mkapa, kuna tatizo?
Hakuna.
Ninyi ni wafuasi wa Bwana Yesu. Tunachotafuta hapa Ukristo na asili ya dini yake. Ninyi ni watu wa Yesu. Dini yenu dini gani? Takbir!
Allahu Akbar.
Kuna mtu mmoja kapanda hapa, kuna kidume kapanda hapa, nilikuwa naona mwanaume, lakini akawa anaimba wimbo, anasema hivi, nasikia sauti ya Bwana. Sasa mimi nikawa napata wasiwasi, anayeimba mwanaume, bwana yake nani? Naomba tutulie. Hawa mimi nilikula ahadi hapa, nikasema akipatikana Mkristo hapa akatoa aya kwamba Wakristo ni wacha Mungu. Nilitoa aya mimi kwenye Biblia. Hapa wanakuja wanayumba yumba. Tumsikilize Allah anatufariji vipi? 43:68 Qur'ani.
Naam, 43:68 Qur'ani inasema enyi waja wangu mlio wazuri,
Angalia aya anatufariji Allah, enyi waja wangu mlio wazuri. Ehe.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Ukisikia siku hiyo ina maana inakuja future, siku hiyo, siku ya Kiyama. Kwa nini?
wala hamtahuzunika.
Wala hamtohuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu, naam. Kwanza tukaamini aya za Allah.
na
Naam. Naam.
walikuwa Waislamu kamili.
Naam. Tukawa Waislamu kamili. Naam.
Ingieni,
Allah anatuambia siku ya Kiyama,
ingieni bustanini, peponi.
ingieni bustanini. Takbir! Yesu anawaahidi nini hawa? Biblia inaahidi nini? Natoa aya, atakayekaa katika fungu hili anyoshe mkono juu, ndio atakayepata uzima wa milele. 21:31 Mathayo.
Naam, 21:31 kitabu cha Mathayo inasema,
Biblia inaahidi watu kupata uzima wa milele, watu aina mbili. Wakristo tegeni masikio, watakayekuwa katika kundi hili kwa Bwana Yesu anapata uzima wa milele. 21:31 Mathayo.
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Je, naam, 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 naam.
Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambieni,
Yesu anawaambia, aminini nyinyi nawaambia.
watoza ushuru
Sikiliza, Yesu anawataja watoza ushuru
na makahaba
na makahaba.
wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Yesu anasema wanaoahidiwa kwenye Biblia kwenye ufalme wa Mungu ni watu aina mbili, watoza ushuru na makahaba. Nyinyi mko katika fungu gani? Makahaba.
Takbiri!
Wewe, ninyi mliokuwa hapa ili mpate uzima wa milele ni makahaba au watoza ushuru? Takbir! Naomba tusikilizane, namaliza. Kuna bwana mmoja alipanda hapa akamsukumia madhambi mtume. Kuna kidume kilipanda hapa kikampelekea mizigo mtume wetu Muhammad, kikatoa 47:19, lakini maskini na kusikitikia. 6:9 Mathayo.
Na 6:9 kitabu cha Mathayo inasema,
Sikiliza wewe, hapa tunataka wasomi, hapa hatuji kucheza sindimba. Hawa hizi roho zinataka zikapata uzima wa milele. Tunapoteza gharama zetu kukodi majumba kama haya kwa ajili ya kuwapeleka watu katika uzima wa milele. 6:9 Mathayo.
basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Naam, Yesu anasema semeni, Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
jina lako litukuzwe, mpango wako uje. Naam, naam, naam.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu.
Subiri. Yesu anasema utusamee deni zetu. Wakristo wanayesali kanisani maneno haya, wanayemwambia Mungu awasamee deni zao, mkono juu. Kwa hiyo hao wote wana dhambi. Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa takbir!
Asubuhi muda umeisha. Inshallah ni dakika 10 hizo za upande wa Waislamu, dakika 10 hizo upande wa Waislamu. Sallallahu ala Muhammad. Aya, sasa hivi sitaki kupoteza muda kwa sababu kuna kipindi cha maswali kinakuja, na mkabidhi maiki mwenyekiti mwenza ili aweze kumpandisha mhadhiri kwa upande wa ndugu zetu wa Kristo. Mwenyekiti.
Naam. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna kitu mwenyekiti alikuwa anakiongea kwamba watu wasicheze rafu. Sasa Mazinga amelikoroga, inabidi alinywe, sababu baada ya kushindwa mada akaanza kupiga vijembe kwamba anasema Bwana huyu ni bwana wake nani? Mbona Qur'ani imesema shule bwana wako mmoja ni Mungu Bwana, wewe mwanamke. Haya mambo kama nashindwa mada mkae kimya, mwenyekiti kasema sio mnarukaruka huku na kule, simameni kwenye msingi wa hoja. Sasa maadamu mmelikoroga, akuanzaye malize. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa katika Bwana, takwenda kumwomba Livela ni Mushi, lakini wakati ningeomba mtuongezee shilingi 20,000 kulingana na matoleo metoa ya kutosha. Tunaomba shilingi 20,000. Simoni simama, atapita na mfuko kule kwa anayeguswa, wakati mwalimu anaendelea kupeleka mada kwa dakika 10. Mwalimu yule pale, yule pale. Baadaye tutatangaza jumla tulizokipata. Mwalimu Verani mwana wa Mushi, dakika 10, kamsaidie kijana Mazinge.
41 au ilizima.
Wakristo, haleluya!
Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Ndugu zetu Waislamu, takbir. Nadhani ya kwamba tumemsikia bwana Profesa Mazinge. Waislamu anamuita yule bwana profesa, wanamuita yule bwana Mazinge aliyotoka hapa kwamba yeye profesa, na uprofesa wake kweli tumeuona. Amesema amepanda hapa kuja kufanya conclusion, yaani kile alichofundisha Mwalimu wake na kile nilichozungumza mimi, yeye anakuja kufanya summary hapa. Sasa summary yake mmekuja kuiona namna alivyozungumza, lakini matokeo yake, jambo ambalo ningependa nimfundishe Mazinge, aliweza kutoa challenge kwa mwalimu aliyembisha pambio pale aliposema nasikia sauti ya Bwana. Mazinge akashangaa, huyo anaimbisha mwanaume, sasa huyo Bwana nani? Sasa Waislamu wanashangaa eti mwanaume si kusema Bwana, kusema Bwana Yesu, Waislamu wanashangaa, lakini kwenye Qur'ani wanashindwa kujua. Msomaji, 94:4 Suratul Al-Namsra,
Naam. 94.
hiyo inaitwa Suratu Alam Nasra. Hii sura wameisoma Waislamu hapa wakati wanaomba sadaka.
94. 94 surati
Alam Nasra.
Alam Nashrah. 94 Alam Nashrah.
Sasa hebu tuangalie kwenye Qur'ani li neno lipo.
94 ngapi mwalimu? 94 ngapi?
94:4.
94 nasema, na tukakutukuzia utajo wako, basi kwa hakika pamoja na dhiki huja faraji, hakika pamoja na dhiki huja faraji.
Na ndio. Maelezo haya hiyo anasemaje?
Naam,
Maelezo yake.
maelezo yake yanasema ya 4:4 nasema Mwenyezi Mungu ameutukuza utajo wa Bwana wetu Muhammadi.
Ndio. Mwenyezi Mungu anautukuza utajo wa Bwana wetu Muhammadi. Rudia tena hapo.
Ninarudia tena, Mwenyezi Mungu ameutukuza utajo wa Bwana wetu Muhammad SAW.
Mwenyezi Mungu, yaani Muhammad kwa Waislamu Bwana, Wakristo haleluya.
Amen.
Waislamu, Mkristo ukisema Yesu Bwana wanashangaa. Muhammad Bwana wenu, mbona mshangai? Takbiri Waislamu. Kumbe mlikuwa mjasikia. Muhammad Bwana kwa Waislamu, mbona hapo mshangai? 39:29 Qur'an.
39:29 Al-Karim. 39:29 Surati Zumar.
Suratul nini?
Surati Zumar, yani sura ya matarumbeta.
Sura ya matarumbeta.
Inasema wako sawa katika hali zao.
Wako sawa katika hali zao. Maneno hayo msemaji Allah.
Inaendelea kusema alhamdulillah,
Endelea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alhamdulillah, anamshukuru Mungu wakati yeye Mungu.
lakini wengi wao hawajui.
Lakini watu wengi hawajui kama
Basi shughulika na Bwana wako mmoja tu, naye ndiye Mwenyezi Mungu.
basi nani huyo? Takbiri Waislamu, takbiri Waislamu. Kumbe Allah naye Bwana. Wakristo tukisema Mungu Bwana wanaandamana Waislamu. Kumbe Allah naye Bwana. Takbiri Waislamu.
Kimya.
Kumbe Wakristo hatukosei. Sasa huyo Bwana nani? Yeremia 10:10.
Yeremia 10:10, naye
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli huyo.
Bwana ndiye Mungu wa kweli. 3 Yohana
Wakristo haleluya.
3 Yohana 13
Bwana Yesu asifiwe.
Yohana 13.
Bwana Mazinge akatoa sura ya 16 aya ya 20 kitabu cha Mathayo. Aya ile inasema akawakataza sana wanafunzi wake wasimdhihirishe ya kwamba yeye ni Kristo. Waislamu akasema takbir, wakaitikia Allahu akbar. Sasa leo hii labda nikuambieni ninyi Waislamu, mmepata wapi kusema Yesu ni Kristo? Takbiri Waislamu. Kakuambieni nani? Takbiri Waislamu. Hawataki. Bwana Yesu amewakataza wanafunzi wake. Mazinge akatuambia wanafunzi wamekatazwa wasimwambie mtu wa yeyote kwamba yeye ni Kristo. Sasa wewe Mazinge na wenzako umepata wapi hayo maneno? Kama si umbea? Kama si umbea umepata wapi? Sasa nikuonyesheni. Je, hivi sisi wanafunzi Bwana Yesu aliwahi kutufundisha kwamba yeye ni Kristo au vipi?
Yohana 4:25.
Yohana 4:25. Yohana 4:25, sikiliza.
Ndio.
Inasema 4:25. Inasema yule mwanamke akamwambia,
Mwanamke akasema,
najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo,
tunajua ya kwamba nakuja Masihi aitwaye Kristo.
naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Yeye atakapokuja atatufunulia yote.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema naye
Yesu akasema, mimi ninayesema nawe ndiye.
ndiye.
Wakristo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninakutangazia Mazinge na kundi lako ili muweze kujua uhalisi wa Ukristo wa Yesu. Kuanzia sasa hivi inabidi mbatizwe mwa wanafunzi wa Yesu. Kama hamtaki mtabaki huko huko kwenye ukafiri. Akatoa 13:6 Matendo ya Mitume.
13:6 Matendo ya Mitume, nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Walipokwisha kupita kati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo,
Ndio. Huyu akamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, jina lake anaitwa nani?
Myahudi, jina lake Bari Yesu.
Yule bwana akasemaje? Anaitwa Yesu. Huyu bwana akasema
Tunashuka chini,
takbiri Waislamu, takbiri Waislamu. Yule bwana akasema anaitwa Yesu, lakini msomaji, anaitwa Yesu au Bari Yesu?
anaitwa Bari Yesu.
Takbir, takbir.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Alikuwa na liwali Sergio, mtu mwenye akili.
Yeye endelea kusema, yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
Elima. Kumbe tafsiri ya jina lake ni Elima.
akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Akashindana na Paulo. Ikaweje?
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo,
Sauli ambaye ndio Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho namna hii,
akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka.
uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka.
Basi
Akasema ndio.
angalia, mkono wa Bwana uko juu yako, nawe utakuwa kipofu ulisione jua kwa muda.
Tena Bwana Yesu asifiwe.
Mara kiwi kikamwangukia na giza,
Kiwi na kiza kikamwangukia yule mchawi, akaanza kuzunguka zunguka.
akazunguka zunguka kumtafuta mtu wa kumshika mkono kumuongoza.
Kwa hiyo akawa kipofu, kwa sababu Paulo kasema kwa jina la nani? La Yesu. Yule bwana akasema, Mazinge akasema aya hii kwa sababu iko kwenye Biblia, eti na Wakristo wanakuwa wachawi. Mimi ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiuni, msiba.
Msiba. Wachawi kwenye Uislamu ni vipi? Rudia 720.
720. 720 Alkarimu inasema 720, nitasoma. Na wachawi
Na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka.
wakapinduliwa, wakapinduka, wanasujudu.
Wachawi wanasujudu. Allahu akbar, ti wanga hao. Wachawi wanasujudu kwenye Qur'an, sio Wakristo bwana Mazinge. Siku nyingine usije ukatoa tena aya hizo. Lakini kuna jambo ambalo umeshindwa kulielewa Mazinge. Jambo